Kikosi cha Yanga kimewasili salama bin Salmin hapa Johannesburg, Afrika Kusini, na kama ambavyo nimekuambia, wananchi wamekuwa wakijizolea mashabiki lukuki kila mahali ambapo wanakwenda, na hapa Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini wamewapokea Young Africans kwa shangwe, nderemo na vifijo. Niko na msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe. Kamwe, hongereni kwa kusafiri salama na kufika salama hapa Johannesburg, Afrika Kusini.
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Safari imekuwa nzuri, safari rafiki kabisa, hajapata shida yote, na tupe pongezi zetu za dhati pia kwa Watanzania ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, lakini pia kwa Afrika Kusini ambao ni mashabiki wa Young Africans wametupokea vizuri pia, na sasa hivi ishakuwa hapa kama Diba ni kama nyumbani. Yes, safari tunazokuwa tunakuja hapa huwa tunapata mashabiki wengi ambao wanatupokea na watu wengi pia wanaipenda klabu yetu. Kwa naamini hata safari hii kwenye tournament hizi za pre-season tutajizolea pia kundi kubwa la mashabiki baada ya hizi mechi kuchezwa.
Wakati mnawasili nyinyi na tumeona Augsburg nao wamewasili hapa, mmekutana nao airport. Tuanze na ratiba baada ya kuwasili kwenye mji huu wa Johannesburg na mashindano yanafanyika nje ya mji huu wa Johannesburg ambapo yatakuwa kule Mpumalanga.
Sisi tunaondoka sasa hivi kuelekea Mpumalanga na hatuna muda wa kupoteza hapa. Tunaelekea Mpumalanga na kesho tutakuwa na session kidogo ya mazoezi, alafu game ni tarehe 20. Ni mechi sisi unajua, inaweza kuonekana ni mechi ya kirafiki, lakini ikishakuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa timu yenye daraja kubwa kama Augsburg, timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ujerumani kwa mara ya kwanza kwenye pre-season, sidhani kama kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania iko timu kwenye maandalizi yake ya msimu ilishapata mechi kubwa ya kiwango hiki. Kwa sisi ni jambo kubwa kama viongozi, jambo kubwa pia kwa technical staff, kwa wachezaji na kwa mashabiki wetu, Young Africans kuwa sehemu ya mchezo huu mkubwa. Kwa hiyo tunaamini licha ya kuwa ni mechi ya kirafiki, lakini tunataka tupime pia yale ambayo tumeandaa pale Avic Town yapo kwenye kiwango kipi. Augsburg tumewaona na naingia nao pale, nilikuwa nawaambia mmekuja mmependeza, lakini mnakuja kucheza na Yanga, sio bahati mbaya. Imeamuliwa nyie muanze na sisi. Watu wanajua burudani ambayo itapatikana.
Na nikuthibitishie tu msemaji, baada ya kufika hapa nimeona wameduazwa na nembo ya klabu ya Young Africans.
Yes, unajua mimi nilikuwa nafanya mawasiliano na media officer wao, akaniambia engagement ambao wameanza kuipata kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutangazwa kwamba wanacheza na Yanga ni kitu ambacho kimewavutia na wakawa na hamu ya kuiona Yanga inafananaje, ina nguvu kiasi gani kwenye mambo yake. Kwa hiyo wamefika hapo washangaa pia kuna mashabiki wengine wamekuja kuipokea hii timu. Yaani wao wanacheza ligi kuu ya Ujerumani, ni global brand of course, inafahamika sehemu nyingi. Lakini wamefika hapa wanashangaa watu hawafuati wao, watu wanaifuata Young Africans. Kwa pia inawashtua hawa Yanga wanatoka Tanzania, lakini pia wana fan base nyingine kubwa hapa South Africa. Ni jambo zuri kwetu kwa sababu hawa watakuwa mabalozi wengine wazuri wa klabu yetu, kwamba kule Afrika kuna timu inaitwa Yanga yenyewe inapendwa kwenye kila taifa, sio tu kwenye taifa lao.
Tuhame kidogo, kalenda imetolewa tarehe 8 mwezi ujao mnakutana na Simba kwenye Ngao ya Jamii. Una lipi la kusema kuelekea kwenye mchezo mgumu kabisa wa ufunguzi wa ligi msimu unaofuata 2024-25?
Yes, ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na sasa hivi una ladha yake ya tofauti. Ladha yake ni kwamba timu zote mbili tayari zimefanya maboresho ya kikosi chake. Mashabiki wako excited kuona nini kimefanyika kwenye pre-season na usajili umelipa kwa kiwango kipi. Sisi kama Young Africans, usajili ambao tumeufanya tunaamini ni usajili ambao umekwenda ku add quality na value kwenye timu yetu. Sasa mechi kama hii ukiipata ya Kariakoo mapema kabisa itakusaidia vizuri kukatakata hivi midomo midomo, katakata maneno maneno haya kwamba daraja letu kuna watu wamelikaribia. Kwa sisi tarehe 8 maalum special kabisa ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Hatuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Sisi tunaamini kwenye squad yetu, tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye mashabiki wetu, nguvu yao wanavyokuwa nyuma ya timu yao. Kwa hiyo hatuna direction nyingine zaidi ya hiyo. Tarehe 8 tunakwenda kushona watu midomo Benjamin Mkapa.
Wakati nyinyi mmesajili na hao ambao mnawasema mnaenda kuwashona midomo nao wamesajili, kwa nini umekuwa unajiamini kupita kiasi?
Mimi mara zote nasema, nazungumza fact, nazungumza kitu ninachokijua.
Nazungumza kitu ambacho nakiona mara nyingi kwenye mazoezi. Sijawaona wanafananaje, lakini mimi nimeona quality ya timu yangu, nimeona daraja ya wachezaji wangu. Ni timu ambayo sasa hivi kila msemaji Tanzania angetamani kuwa msemaji wa Yanga kwa sababu ya quality ambayo iko hapa. Ukiwa Yanga we hautupitupi maneno, unazungumza maneno unaeleweka, hautupitupi, yani haurushirushi tu maneno hovyo, unazungumza kwa sababu unayo timu inayokusupport. Yaani nikianza kuzungumza mpira ujue nitaanza kumtaja Chama, nitakuja kumtaja Aziz, nitamtaja Pacome, nitamtaja Aucho, nitamtaja Mudathir, nitamtaja Duke Abuya, nitamtaja Baka. Yaani na package iliyokamilika kwenye football. Kwa hiyo nina sababu, nina nguvu, nina uwezo wa kujiamini popote kutokana na timu iliyokuwa nayo. Lakini pia mashabiki wetu wa Young Africans wananipa kiburi cha kuamini kwamba tuna taasisi yenye nguvu. Hawa mashabiki wanaweza kusimama na timu yao wakati wote tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini wajue direction ya Young Africans ni kwenda kushona watu midomo tarehe 8.
Kikosi chako, mashabiki ambao uko nao, unaamini kabisa mnakwenda kuwarovya rovurovu na kuwateboresha tebwere,
Waje wamejipanga vizuri, haitakuwa mechi nyepesi kama ambavyo wanaisema wao kwenye vinywa vyao. Yanga inabadilika kila inavyoitwa leo, na tunabadilika sisi, tunabadilika kuelekea kutafuta ufalme wa Afrika. Kwa Tanzania tumeshamaliza, sisi ni wafalme pale, hakuna mtu anayetuumiza kichwa. Tunabadilika kuelekea kuwa wafalme wa Afrika. Kwa hiyo kwenye mabadiliko yetu haya kuelekea kuwa mfalme wa Afrika, ukijichanganya katikati na ukijiandaa vizuri, halika itakushukia shekhe.
unaenda kukata kilimilimi na kuwashona midomo.
Hii ichukue vizuri kabisa hii shekhe. Tarehe 8 Young Africans tunakwenda na ajenda moja ya kushona watu midomo. Basi.
Asante na karibu sana hapa Johannesburg, Afrika Kusini.
Shukrani sana.